Sana. Kila nilipokuwa nakutana na fursa nangondo koila babu tikwenye wenye mulikona ndio nangondo hanyia muliko kuanzia kwa Samia, sijui katibu mkuu wa CCM, sijui nani, sijui mlezi mbunge, ndio nimeongea mara nyingi. Hata mwenyekiti wa mzee, mbona unapiga sana? Mwenyekiti hapo ndio alikuwa mzee, hii kitu inaonekana na kuchukiza. Mzee, hiki chama chako sio sisi tuliahidi. Sasa nini mwisho wako? Na wewe uliniambia nenda katekeleze. Ndio maana leo anasema lazima nimfuate kijana wangu. Leo niko na chama hapa. Hongereni sana wanangimu. Hongera sana mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama kwa kujifinyafinya kila mara ili hiki kitu kifanikiwe. Na hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa heshima kubwa sana nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi za miradi ambayo anazidi kutumiminia kila siku hapa kwenye jimbo letu. Na mimi leo kwa kuwa nilikuwa na hongereni sana waheshimiwa madiwani. Ase, kumbe tuna makamanda wako vizuri. Kwa kuwa wenzangu wamenisemea sana, mimi leo hoja yangu kubwa ni kituo cha afya Ngimu. Mimi leo hoja yangu kubwa ni kituo cha afya Ngimu. Ningwanya ndugu zangu, mimi leo nina furaha kubwa sana sana, yaani nina furaha kubwa sana. Yaani nikuligiria bakuza kalanga sango usango shusha kuteremsha na majina malikuwa. Ninga hii furaha hii hivi tutafanyaje? Ndiye muona kuomba tuandalie uje tupe taarifa rasmi. Maana sisi hebu njoo tupe taarifa. Ni shilingi ngapi zimeingia kwenye akaunti?
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Ngimu oye! Ngimu safi? Safi. Afya je? Safi. Pekee kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo kukanyaga katika ardhi hii tukiwa na furaha kubwa kwa kile ambacho tumekwenda kukipokea kama matokeo ya maombi yetu ya miaka zaidi ya 10, Mheshimiwa Mbunge. Miaka 15. Tumekuwa tuna hamu na kiu ya kupata hiki ambacho leo tunakwenda kukisikia. Basi tunamrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa sababu yeye alijua leo ama majira haya ni majira sahihi. Lakini pia nitoe salamu zangu kwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi wilaya na viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwa majina anaitwa Dr. Grace Ntobisangu, ni mganga mkuu wa halmashauri yetu ya Singida DC, na nimeitwa hapa kwa neno moja tu, nisiwe msemaji. Nimeitwa kusema kwa uhalisia fedha iliyoingia na mradi huu unakwenda kuanza lini. Tumepokea fedha hii mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu na ni kiasi cha shilingi milioni 686,779,126. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wetu wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka, kwa sababu ni kweli viongozi wengi wamepita hapa na tumekuwa tukilia kwao kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji wa kituo cha afya, na kwa jiografia yetu eneo hili kwa kweli ni eneo ambalo ikitokea changamoto ni shida kubwa, na tunashukuru kwa sababu kilio hiki kimesikika, na baada ya kupokea fedha hizi utaratibu ni kwamba lazima tuwasilishe ngazi ya mkoa taarifa kwa ajili ya taratibu za kupatiwa vifungu ili tuweze kuzitumia, na hayo yote tumekwisha kuyafanya. Tunasubiri tu sasa majibu kwa maana kupata vifungu, na Mheshimiwa Mbunge ni kuahidi kwamba mapema mwezi unaofuata tutakuwa tumeanza kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, tukipewa afya, nguvu na hali. Lakini pia niwaombe wanangimu, najua tumekuwa tukisubiri kwa hamu. Subira yetu itaweza kufanikishwa ikiwa tutajitoa kwa umoja, lakini kwa nguvu, kwa sababu tumeambiwa na wenzetu waliotangulia kusema tuna 20% ya sisi kama wananchi kuweza kuchangia kukamilisha mradi huu. Hii fedha inayotamkwa hapa ni kama fedha nyingi sana, lakini ikianza kutekeleza kazi hii inaweza ikakata hata kituo hakijakamilika. Sasa Ni nani ambaye ataweza kukamilisha? Ni mimi na wewe, tukishikamana tukafanya nguvu kazi, ikiwa ni kuchimba msingi, kuleta mchanga, kusogeza maji, kokoto na mengine yote ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Ngimu oye! Yanawezekana wazee wangu. Basi niwaombe sana katika hilo, lakini yote katika yote, usimamizi bora wa fedha, kwa sababu fedha hii imeingia kwenu, wala haiko halmashauri, wala haiko kwa mkurugenzi, wala haiko kwa DMO, wala haiko kwenye akaunti ya mbunge, iko kwenu. Kwa hiyo kama mtasimamia vizuri kwa uchungu wa kila senti, ninawahakikishia kwamba huu mradi utakamilika kwa wakati na utakuwa mradi wenye majibu ambayo tulikuwa tunayasubiri. Naomba kuwasilisha.
Asante. Usiondoke kwanza. Mchaji wa hiyo ya zahanati iko wapi? Yupo? Ambayo hela zimeingia. Tafadhali tunakuomba hapa. Ujambo. Hongera, asalamu alaykum. Ni kweli kwamba kuna fedha zimeingia kwenye akaunti ya zahanati yako kwa ajili ya kituo cha afya cha Ngimu? Ni shilingi ngapi?
686,779,100.
Zimeingia lini?
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 9.
Unaanza kutekeleza lini mkakati?
Kama alivyoongea hapa DMO kwamba.
Kwa sababu hapa kulikuwa kuna maneno hapa. Hapa nataka tumalize, ndio maana nawaita hawa wenyewe waseme. Pia noa. Kuna watu wanasema ilinge hiyo hawezi niona. Tuna riwaja ya hakuna kupotea, hela zimeshaingia zitatumika. Sawa eh? Asante sana. Sasa DMO pamoja na viongozi wote tulioko hapa, ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili ya huu ni mkutano wa kikazi, na kazi yenyewe ni kuwajulisha kwamba tumeshapata fedha hizi. Lakini swala la pili la muhimu ile aliyosema mheshimiwa, aliyosema DMO hapa, mganga mkuu wa wilaya, kwamba anya ndugu tuko kuna na I say, unajua mimi nina kiu hapa. Yaani kubwa rekodi yani la hiyo mwenyekiti. Mimi nataka soda ziletwe hapa bwana, tuwe tunakunywa huku tunaongea. Tuje wote kwani kuna shida gani? Mimi nawaomba tushirikiane, tuibadilishe Ngimu hii iwe ndio kimbilio la watu wote huko duniani waje hapa. Mimi nataka tuifungue Ngimu, kila mtu atamani kuja kuishi Ngimu. Sasa leo Ngimu kuna umeme, Ngimu leo barabara ni nzuri, Ngimu leo ina kituo cha afya kizuri. Oh, vinje vile vijia hapa. Tena ruge no mombe je, mombe no noge wanja wanone rinde munya kuno. Ha. Hatogola nongogola. Ha, nakara gikonye khali uko wangu no hame akono ne.